Hii ni palizi ya mpunga, sawa, ambayo inaua magugu yote, majani mapana, sawa, jamii ya ndagu au nyasi. Yenyewe hii hapa, sawa, yenyewe hii hapa inaua magugu na kuacha mpunga wako ukiendelea kufanyaje, kustawi na kuwaimi, kwamba ni chaguzi, itachagua kuua magugu na itaacha mpunga wako, sawa. Na hii yote ina uwezo wa kupiga kwenye eka 5 mpaka 6, na hii tunayo ujazo mwingine wa miezi 100 ambao unapiga katika robo tatu eka mpaka heka moja, sawa eh? Robo tatu eka mpaka heka moja. Kwa hiyo yenyewe ina dozi ndogo sana ambayo ni vijiko viwili kwa lita 20 za maji, vijiko viwili kwa lita 20 ya maji. Lakini hii hapa haina uwiano kwenye, kwa mfano kwenye 16 nazo unaweza ukaweka vijiko viwili, haina shida, sawa. Lakini unakuta mwingine kwenye lita 16 naweka ngapi? Kwa mara nyingi mashambani tunakuwa na mandoo yetu ambayo tunakuwa tunachanganyia viuatilifu kabla hatujaweka kwenye mabomba pia, sawa. Inaweza ikawa lita 20 ama lita 10. Kwa hiyo kwenye lita 20 humu ndani kunakuwa na visaketi vidogo vidogo, sawa eh? Vidogo vidogo. Kwa hiyo unachukua vile visaketi zile visaketi viwili unadumbukiza mule, unakoroga, unakoroga, unafanyaje? Unakoroga. Lakini vile vile hii haina saketi, sawa eh? Haina nini? Kwa hiyo yenyewe utatumia kwa kupimia kijiko kikubwa cha chakula. Kijiko kikubwa cha nini? Na hicho kijiko kiwe tu kwa ajili ya matumizi ya nini shambani. Usipigie dawa ukaenda kunywa uji tena. Hapana. Kwa majina naitwa Baraka Hamisi Mkurukara, ni mtaalamu wa kilimo kutoka kampuni ya FarmBase. Tuko Unguja kwa ajili ya kutoa mafunzo ya uelimishaji juu ya matumizi sahihi ya viuatilifu kulingana na usalama wa kiafya, lakini pia na mazingira kwa ujumla. Tumetoa elimu hii kwa wakulima, kwa wauzaji wa pembejeo, lakini pia kwa maafisa kilimo wa serikali na makampuni mbalimbali ili waweze kujua matumizi gani sahihi ya kilimo ya viuatilifu, lakini pia jinsi gani wao pia wanaweza wakatunza mazingira tukishirikiana na wa Wizara ya Kilimo hapa Zanzibar. Kwa hiyo tumetoa haya mafunzo na leo ni siku ya tatu, na tukihitimisha mafunzo haya wakulima wamejifunza mengi sana, ikiwemo wenyewe sasa hivi wameanza kujua jinsi gani wanaweza kujikinga, jinsi gani wanaweza kutumia kwa usahihi kwa kufuata taratibu na kanuni, lakini pia wameweza kujifunza vitu vingine vipya kabisa ikiwemo ni kichanja cha kiuatilifu, lakini pia jinsi gani ya kutunza mazingira pale tu ambapo wanapomaliza kutumia viuatilifu vyao. Kwa hiyo elimu hizi naamini zitawafikia watu wengi zaidi hapa Zanzibar, lakini FarmBase hatutaishia tu hapa, bado tunaendelea kuwapa elimu nyingi zaidi.
Kwa jina naitwa Kesa Hassan Ali, mkulima wa Mayungi. Nalima mpunga, mabamia, huo ndio ukulima wangu, mpaka mhogo na migomba. Kwa kweli tumefarajika sana kwa mafunzo waliokuja nayo. Kwa kweli tulikuwa hizo dawa nyingine hatuzijui hata tunazitumia vipi. Ingawa wanawake tumeambiwa tusitumie dawa, lakini tunaweza tukafanya mambo mengine tukaweza tukafanya wenyewe. Kwa sababu mwanamume utamwambia, lakini atakataki wewe mwenyewe utafanya. Kwa hivyo haya mafunzo yametuletea faraja, tena faraja kubwa kubwa tu, na tunawaahidi wakufunzi hizi dawa tutazitumia kwa sababu zitatuletea faraja sie wenyewe.
Jina langu Salum Ali Makame, tuko katika bonde la Mchangani Mayungi. Tumejifunza kuhusu utumiaji wa pembejeo hizo na mafunzo yalikuwa mazuri, tumeyapokea vizuri. Viuatilifu tumeviona, tumevisoma vizuri na kwa mujibu tutavitumia.